Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni siku nyingi takriban siku 6-7 zimepita hatujasogezeana taarifa zinazoendelea, na kiukweli mambo ni mengi sana yametupita. Mambo ni mengi. Inawezekana wewe hayajakupita, lakini mimi yamenipita mambo mengi sana. Inawezekana wewe ulikuwa unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini binafsi mambo mengi sana yamenipita. Na sio mbaya kwa sababu nimesharudi. Tulikuwa katika kusherehekea bwana, katika kusafiri huko na kule, kutembelea ndugu jamaa na marafiki, kuwasabai na mwaka mpya kuona salama na nini. Kwa hiyo ni vitu vingi by the way viliendelea, lakini nimesharudi na tuko mzigoni, tunaendelea kupeana mastori tofauti tofauti. Picha la kwanza nataka niwasogezee kuhusiana na history ambayo iliweza kutokea ya Diamond Platnumz bwana kuweza kuonana na Zuchu kule Zanzibar. Mambo yalikuwa ni mazuri, wakakumbatiana kama ambavyo inaonekana kwenye hiyo video. Akaja akasema Zuchu naye hapana ise Tanasha fits Simba la Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba bado hamjasema, anasema kwamba na hamjatibika pia uchungu wenu. Sema kwamba wewe ni nani mpaka umchagulie mtu wa kumfit. Akaja akasema kwamba madamu mjuaji, kwanza Zuchu ana shida gani? Kwani Zuchu ana shida gani? Anasema kwamba shona makalio tusije kajamba mbele ya wageni. Do, hawa ni mashabiki wa Zuchu, maana wamekuja kumvagaa huyu aliyesema kwamba Zuchu naye hapana ise. Zuchu Tanasha ndio anamfiti sana Diamond Platnumz. So watu wameanza kumvaa sana pale. Akaja akasema pia kwamba anasema watu hawaielewi, watu wasioielewa hii kapo ni kwa sababu hii kapo haitumii nguvu nyingi sana kama ambavyo wanatumia watu wengine ili waweze kumatch. Anasema kwamba yani hawa wenyewe nguvu wanaoitumia ni ndogo sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema nonsense, hawa wanacheza na mashabiki zao tu. Anasema kwamba Watanzania walio wengi wanapenda sana hivi vitu vya makapokapo. Watu wameamua kutembea navyo ili watengeneze pesa. Ndio maana Zuchu hata haboiki na maneno matusi ya watu wanaomtukana. Anasema kwa sababu ndo hivyo hatumii nguvu nyingi na anaingiza pesa. Anasema kwamba siku zote drama kama hizi zinafanya mtu kuwa na pesa sana. Okay. Yakaja akasema chama cha wasoma comment Tanzania cha Wakota, tujuane hapa. Yakaja akasema kwamba sasa Onesimo na kidogodogo huko nyuma mnajikuna hakuna nini? Sema kwamba tafuteni hela nyambafu nyie. Manake Onesimo pamoja na DJ wa Zuchu kidogodogo. Yakaja akasema sasa Zuchu kashtuka nini? Ila mapenzi bwana. Kwa sababu kwamba bado na utafakari huo mshtuko wameutoa wapi Zuchu? Yakaja akasema umeona Kwa sababu kwamba stuka yenyewe sasa ya kinafiki kinama. Anasema kwamba kama kampa support bwana tu, kama kumpa support bwana tu. Huyu akaja akasema kwamba huyo Onesimo anajua siri zote za Simba zote. Huyu akaja akasema Diamond Platnumz kiukweli anapendana sana na Zuchu. Na anatakiwa muoe bwana, anatakiwa aoe ili aweze kukaa na watoto wake pamoja. Yakaja akasema hapo Mange Kimambi pamoja na shogake Hamisa Mobetto akiona hii wanasonya tu, utasikia Mondi kawa teja kazima. Anasema kwamba Mondi kawa teja mazima, Zuchu king'ang'a kachafua hali ya hewa. Kama bwana anayeumia ni dada wa taifa Mange Kimambi. Kwa sababu ndio mtu ambaye hapendi ili penzi. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Mwenye hiyo namba ni mimi Brother Simba. Kwa sababu pia kuna ujumbe mmoja ambao Diamond Platnumz bwana aliweza kuandika akilalamika kwamba kuna mshikaji ambaye anamfuatilia Zuchu. Unaona bwana, kuna mshikaji ambaye anamfuatilia Zuchu na nini na vitu kama hivyo. Yakaja akasema kwamba jamani, Simba akamshtua Zuchu. Yakaja akasema sasa Onesimo anacheka nini jamani? Yakaja akasema kapu ya dunia, kwa sababu kwamba Mange Kimambi ataenda kujinyonga mwenyewe. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba anajua hii kapo unaipenda sana, akamtagi pale rafiki yake. Anasema umeona haya Tanasha huyo, kwamba Tanasha huyo kitakuramba. Okay. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu ulichelewa kushtuka. Akaja akasema rafu sasa hivi wamefanana mpaka sura, kweli mapenzi mnakuwa sura moko. Yakaja akasema mnaendana sana na tunawapenda sana Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Yasa kwamba kabla hajasogea karibu nilidhani ni Mama Dangote. Yakaja akasema mimi hizo nywele ndo zinaniachaga hoi na hilo gauni du, ngoja nilale. Kwa sababu kwamba sisi wenye miguu myembamba huwa tunastua sana kimaisha. Sijui maana gani huyo. Okay, anasema huwa tunatusua. Wenye miguu myembamba waga wanatusua sana kimaisha. Sijui ni kweli, sijui sio kweli, sijui.